Kuna namna alichezea for sure. Yani kuna wakati inabidi tuzungumze ukweli.
Akapewa mzigo, Filipino akapewa mzigo.
Amechezea. Alhamdulillah, lakini amechezea.
Kavile kwa anataka pambano kwa muda anajinyoosha hivi vidole.
Ibra jana, Ibra jana shughuli ilikuwa nzito.
Ule Filipino anajinyoosha vidole kama bado kwa
Jamani, kwa sababu tumeongea kiufundi zaidi hapa, nimemtafuta Anthony Rutagamba ambaye ni mtaalamu wa boxing.
Na namuuliza swali la pambano la jana pia.
Ya, Ya.
Nani kapigwa?
Anthony Ruta, habari ya muda huu?
Salama salama, ndugu yangu, mambo yanakwendaje?
Safi, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda, mambo yanakwenda ndugu yangu.
E bwana, tunataka utufahamishe kwanza ushindi wa bondia unatokana na nini? Yaani ili zihesabiwe kama ni nini? Ni pointi.
Point.
Pointi zinahesabiwaje
Tunaanzia hapo.
Zipigwe
ngumi?
Ushindi wa bondia bwana, kuna nani nyingi, kuna vigezo vingi. Hata kufukuza tu nako ni ushindi, maana mwingine anaweza kaa anarudi nyuma, mwingine anafukuza, lakini nategemea ulikuwa unajibuje. Kama majibu yako yalikuwa ni mazuri, wote nao ni ushindi vile vile.
Sikia vitu.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia ni kuhusiana na
Kuhusu panchi zinapigwa
panchi zile ambazo inaenda usoni. Unaweza ukahesabiwa pia ukipiga kwenye mbavu ukahesabiwa kwamba napo umepigwa.
Ngumi yenye pointi ni ile inayouma. Unaweza ukapiga panchi wewe ya usoni, lakini umemlemba tu, lakini mwenzio akapiga mbavu, ukaona mtu amepinda, ni upi kapata madhara? Kwa hiyo tunachoangalia ni nani, ni ngumi gani yenye madhara. Kwa hiyo si kwamba watu wanavyo claim kwamba kupiga kichwa ndo kina pointi, hapana. Kichwa kitakuwa kina pointi pale utakapopiga ngumi ya kilo 1 kichwani na huyo akapiga ngumi ya kilo 1 tumboni. Tunaangalia ni sehemu gani yenye madhara. Kwa hiyo tunaamini kichwa ndio huwa kina madhara, na ndio maana kichwa kinaonekana kina pointi nyingi kuliko tumbo, lakini pale tu ngumi zitakapokuwa zimelingana uzito.
Kwa hiyo sasa Ruta, tunaweza tukazungumza kwamba pambano la jana Elvin Kamikiu alistahili kushinda kwa sababu pia alikuwa anampiga pia mbavuni na vitu kama hivyo, kwamba hata waliotoa hizo pointi walikuwa wamezikosea.
Alishinda.
Sasa
Ukiingilia kwa upande huu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwamuzi na ni kama hakimu, sipaswi kuingilia hilo maswala, na hata kanuni huwa zinatuzuia. Kwa hiyo hiyo inabaki ni siri ya, inakuwa ni nani tuseme yani nitakuwa kama nimeingilia uhuru fulani, yani kuna vigezo vinavyotuzuia watu kama sisi kuliongelea tena hilo ambalo lilishatolewa maamuzi.